Nime watch interview fulani, it's about Miss P. We remember ilifika mahali ukachukua Miss P, mkatusumbua sana kwa mtandao na ngoma ya baby shower mkatesa. But right now ilifika pahali tena hiyo story yote ikanyamaza, pia yeye akanyamaza kidogo, and then she's back doing her solo projects. What happened?
So Miss P, basically, as ERIC OMONDI, and partly as Big Time, one of the things that we like doing is reviving talents, discovering talents, and promoting talents. After Miss P alikuwa na issue zake na Willy Paul, career yake ilinyamaza for a very long time, na watu wakaanza kusema Miss P ameisha. Saldido amemaliza Miss P atawai. Na nilikuwa naongea na Antonio, who is one of my managers, na Jimmy. Kuna siku tulikutana na Miss P, nikamwangalia nikasema, si huyu ni ule demu wa Willy Paul? Juu hata akiwa kwa Willy Paul, you can ask Willy Paul. Even Miss P, I used to call Willy Paul. Namwambia, bro, huyu dem ako talented yani. Ah, noma sana. Make sure ume protect tu dem, umemtake to the highest heights. So venye wali have issues, wakapelekana kotini, nilikuwa one of the people wenye nilikuwa zika sana. So later on tulikutana, the very first time nilikutana na Miss P, nikaget your idea. Nikaona, nikamuuliza unafanya nini? Akaniambia issues zake za koti, what you can do, what you can do. From what Miss P told me, what I translated from that was that alikuwa ameisha hivi. Alikuwa ameblokiwa left, right, center, najua hawezi enda anywhere. So alikuwa aishe, alikuwa ameisha. Hata hiyo siku nilikuwa namuona hivi naona huyu ameisha. The only person angesaidia Miss P ni mtu kama mimi. Mtu ako na muscle. Mtu kama Churchill, ERIC OMONDI, OG, mtu tu ako na muscle. Nikaambia Antonio na Jimmy, huyu dem lazima tumrevive. Ushapata mtu ameanguka mahali tao amefaint. Alafu wewe ni mtu wa first, wewe ni first aider. Yeah, unaambiwa unamfanya mouth to mouth. Alafu anakufa. That was how alikuwa anakaa. Nikaambia my management, what I'm going to do with Miss P is very simple. We are going to bring her back to life. We're going to revive her. And because she's talented na ni mtu msharp, after hapo anaweza ni kama gari yenu kwa si mimi naweza sukuma ikifanya ti, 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 sasa nyinyi mnaenda. Si ndio? So basically, when I met Miss P and when I started working, that was my intention.
Okay, did you tell her your intention?
Yeah, I kind of, as we started working, other ideas started coming up. Like, oh, I'm to retain. But see, kwa Big Time, it's very rare that we sign someone. Yeah. But those ideas zikaanza kukam. You start tulianza kuspend a lot of money. Na management wakaanza kuniuliza, wait, una spend so much money. We had projects with Harmonize, project with huyu nini, huyu upcoming mwenzake BN. Hizo ni projects ziko. Nichaongea na Harmonize, Miss P ameongea na Harmonize. Harmonize akakuja Naivasha. So management wakaanza kuniuliza, bro, okay, wewe kama ERIC OMONDI unataka kurevive msanii mwenzako, but sisi kama kampuni, what are we gaining from this? That's when Miss P and Jimmy, we gave her manager, anaitwa Kemikalia, wakaanza kudiscuss the possibilities of them, not ERIC OMONDI, of Big Time signing Miss P.
Yeah, she said that.
Unaget? You mean siwezi sign Miss P. Mi ni msanii, mi niko busy, niko huko, niko huko. So only Kemikali anaitwa Andrew, huyo ni manager wa Miss P, Jimmy na Big Time walianza kuwa hiyo discussion na Miss P. Unaget? But then again, venye Miss P alisema, ilifika point nikaona I'm doing too much.
You got overwhelmed.
Yes. Plus, I'd achieved. As we are speaking right now, is Miss P back or not back?
She's back.
She's back. Hata kuna ngoma ametoa inaitwa sijui Chuni. I can tell you on record on Mungai Eve, without ERIC OMONDI reviving the life and the career of Miss P, today tukiongea hapa in February, Miss P angekuwa hata kuna mtu anamuongelelea.
But anasema ati despite wewe kumsaidia sana, you're not a serious person, for lack of a better word. Yani na quote venye alisema. Alisema ilikuwa, yani ulikuwa unasema vitu mob but kuzifanya ilikuwa inakuwa ni ngumu.
Hakuna kitu niambia Miss P sikufanya.
You had to sign her.
Actually I went overboard. Miss P, I was just to, when we met Miss P, the first videos we did, they were na ball, ako na nini, baby shower, single, sijui tumeenda Naivasha, all that was just to revive her. I have a very active page.
So nikichukua mtu kama nimeweka hapo, ita create talkability and visibility. And what I wanted to do with Miss P was do for her one mega song. I did three. I did Baby Shower, I did Single, I did Sheshe, which she released. I called Harmonize. I called him on video after nishaongea naye, nikapea Miss P, wakaongea kama wasanii, wakaongea, wakasema, wakapeana idea. Harmonize akamwambia, "Mimi naja Naivasha, naja tufanye nini nini," na get. So wakaongea na Harmonize, wakaplan kila kitu. Harmonize akakubali. So it was at that point, juu sasa hiyo it was a very big budget that Big Time wakasema, "Now we need to sign her because we're spending so much money." Mimi nika take a back.
Kidogo.
I called the meeting. Hiyo meeting ilikuwa na security anaitwa Levi. Hiyo meeting ilikuwa na manager anaitwa Andrew. Hiyo meeting ilikuwa na photographer ama pia videographer anaitwa Rama. Hiyo meeting ilikuwa na manager yake nimesema. I called a meeting and I handed Miss P to them. Nikamwambia, "Mkimsign sawa." Mpaka wa leo hawaja get back to me. Kulikuwa na designer Melina. I got her everything. Alikuwa na security, manager, designer na media person, producer wake. Na nikamwambia, "Sasa huyu ni Miss P." Tuka have meeting, nika release Miss P into the hands of Big Time. Unaget? Mi nikaendelea na life yangu. Unaget? So they never got back to me. But me as an individual, kumbuka sio Big Time walitafuta Miss P ni Eric Omondi.
Miss P.
I achieved more. I was to do one song, I did three.
Okay, umesema Big Time they never responded. But Miss P anasema she has been trying to reach you out but you went mute, au ukacha anataka kukucall ushiki, anakutext you don't respond back. Ikafika mahali sasa yeye ndo akaamua wacha sasa pia yeye ajisukume kama msanii aanze kufanya vitu zake.
Yeah, hiyo time Miss P alijaribu kuget kuni contact, nilikuwa nafanya vitu mob sana. Alafu kuna time pia akaanza kuni DM. So nikaanza kuona hizo DM ni weird. Una get? It sound kama Miss P. Nitakuonyesha hizo ma DM. Sikuwa najua account yake has been hacked. Yeah.
Oh.
So hiyo time anasema sikuwa namuongelesha. So nilikuwa nashangaa, ai, alikuwa ananiambia vitu weird. Ati hebu nikutumie, nitumie namba yako. Kuna mtu anakutumia link juu Instagram yangu ni kama wana need mtu kwa kutumia link ndio nifungulie. Una get? So namuuliza, "Ai, kwani si waona namba yangu?" So hiyo time pia I think mistake pia ni yangu. Nikaanza kudhani Miss P ana behave weirdly. Sikuwa najua. Baadaye nitakuonyesha hizo message. They are very weird messages. So ikaongeza hata the fact that nilikuwa busy, nikasema, "Hey, huyu Miss P ngoje kwanza." Baadaye tu juzi ndo nikajua kumbe alihackiwa na ako na new account, yeah. But it's true, but it's only because after we had the meeting nikawaambia, "I'm handing over Miss P to you guys." So sikutaka timu yake feel ni kama ana hiyo time alikuwa anatafuta, nilikuwa nataka wa work na hiyo team. Juu kumbuka Miss P yeye anajua ERIC OMONDI.
Ndio ulimleta.
Yeye ndo nimleta. So nilikuwa najaribu kumintroduce kwa team. So nikaambia, sikwambia kila mtu, niambia Jimmy nita cut communication na Miss P for some time
What was the reason?
mpaka ingie in tandem na team yake. Sijui ni kuexplain aje. Ni kama unataka mtu huyu alearn kutembea na kuna ile kitu ya kushika, so unamnyang'anya kidogo ndio learn kutembea bila hiyo kitu. So I noticed at some point that Miss P was relying so much on me and as opposed to her team. Unaget? So nikamake hiyo decision, nikasema wacha tukate hiyo kidogo. But anyway, whatever happened happened, akusainiwa, but I feel and I believe that I did my part.
There are people who feel like you, kuna watu wanasema, okay, I don't know how, but there are people who are saying you took advantage of her because she was desperate.
How?
I don't know.
Unanionanga na Churchill? Do you see me with Churchill?
Hapana.
You rarely see me with Churchill. But alinisaidia, aliniinua, akanipatia platform, nika take off, nikamwambia thank you. Saizi mimi ni ERIC OMONDI. Same thing Miss P should do. Achane na Willy Paul, achane na ERIC OMONDI, achane. She's a big artist. Hapa Kenya hakuna female artist apart from Nadia. Wote si walinyamaza. Kina Wahu, Amani, hakuna, there is no female artist.
So you, As a person mwenye mmeinteract na Miss P, mkafanya projects, you didn't advise her to go back. There's some people who keep on advising her, go back to Willy Paul, you are a very nice combo, mlikuwa mnafanya great things together. Na pia yeye alikuwa anasema there is a song they did na feel if Willy Paul contacts her, wafanye hiyo song anaweza akarudi. So wewe you wouldn't advise her to go back?
Wacha nikupatie exclusive ingine. Willy Paul alinicall 3 times akitafuta Miss P. And nikacall Miss P. Nikamwambia hii ni idea poa sana. Paul called me and told me anajaribu kutafuta Miss P lakini amfikii.
Yeah, Miss P said amekuwa amemblock.
I have the messages. Nikaambia Willy, nikamuuliza unatakaje? Akasema nataka tufanye ngoma. Hakusema ataka rudi. Tufanye ngoma na yeye but simpati. Sasa unifanyaje? Akasema muongeleshe. Nikapiga Miss P. Nikamwambia sasa Miss P fit. Nimepiga nimepigiwa na nani? Willy Paul. Akaanza kucheka. Kwa Willy Paul anakutafuta and I think it's a good idea. It's a song. Mfanye tu. At that point alikataa. Alikataa na akapeana, akaniambia kuna reason zake. Hawezi fanya na Willy Paul. So juzi tena amesema anaweza fanya. So I think ni kama siasa tu, there are no sworn enemies. Yani tuliamka tu tukaona Uhuru na Raila wame handshake. Sijui Mudavadi ameenda kwa Ruto. So I would advise her to, okay, it's up to her. Atawork na nani na kwa nini na saa ngapi na wapi. But if it's a good song venye amesema, wanaweza waenda wafanye tu. It's art. Wafanye tu. Kwa nini wasifanye?
Okay. So nyie kama Big Time, you no longer have intentions of signing her or working with her anytime?
No. We don't have an intention of signing any artist as per now, but we'll support artists. We don't give people contracts. What Big Time does is tunakuchukua, tunakupatia platform, tunakusukuma, una take off. Juu hizo ma contract tuletanga a lot of legalities, watu wanakosana. Mimi na Miss P hatujakosana. And one of the reasons hatujakosana na Miss P juu hakuna contract. Miss P na Willy Paul walikosana juu ya contracts. Naget? So mi na Miss P, mi niko na right ya kunyamazia Miss P. Ako na right ya kunyamazia. We don't have anything binding us together. So in Big Time, sisi vile tulifungua ile ofisi nilisema sisi tuko hapa kusaidia watu. Yeah, si ati kukufunga ati you shall, you shall, you shall, 70% shall. Sisi platform yetu ni ya kusaidia vijana. Na mimi I can tell you and Miss P can testify, Big Time na Eric Omondi walirudisha Miss P. From the story she told me, which I can't say on camera, angesimama. Alikuwa ameisha, alikuwa ameisha, alikuwa amemalizwa kabisa, zina alikuwa amekufa.
Umemalizwa.
So it had to take someone with muscle. Mimi nilifanya, you know, I went against so many legalities. Hata nikaenda na Miss P Busia, sikuwa najua aliperform hiyo ngoma nini.
Lion.
La, nikaambiwa wewe asiwai, tuka.